Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umeona kuna boksi la maziwa, ama tunasema yale maziwa ambayo chupa yake ama tunasema yanahifadhiwa katika boksi. Unakuta kuna maziwa lakini yanakuwa ndani ya boksi, ama ukaona boksi ambalo ndani yake yamepakiwa maziwa, inaweza ikawa hata kwenye chupa ama kwenye nini. Basi tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, itakuwa inamaanisha nini kwenye maisha yako ya uhalisia, mazingira yale ya kiroho. Je, kuna mambo gani ambayo yatakuwa yanaendelea? Hichi ni kipindi ambacho inatakiwa uhakikisha kwamba unabadilisha hisia zako ambazo zinaweza zikawa pengine hazikusaidii kwa chochote. Kama utakuwa na hisia ambazo si nzuri, ama tunasema hisia ambazo ni mbaya, zisizokuwa na msaada kwa upande wako, moja kwa moja hizi zinaweza zikawa ni mchango mkubwa wewe kuweza kurudi nyuma, bali inachotakiwa ni kutengeneza mazingira ya hisia ambazo zinaweza zikawa chanya, ama hisia ambazo zitakufanya upate hamasa kwenye kufanya vitu tofauti ama mambo mengi tofauti. Kwa hiyo kama kuna hisia ambazo si nzuri, basi ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuachana nazo na jaribu kutengeneza mazingira ya kuwa na hisia ambazo ni chanya. Kama labda kuna kitu ambacho unapitia kinakufanya uwe na hisia hizo, basi ni wakati wa kuweza kukaa ama kutafuta mazingira ambayo utaweza kurefresh ama kuiweka vizuri akili yako ikae katika mstari ambao unatakiwa, na kuweza kuwa mtu huru ambaye utafanya mambo mengi kwa uhuru, lakini pia utafanya vitu vyako katika hali ambayo inakuwa ni ya ukubwa zaidi pasipo kuweza kudhurika kwa kupitia hisia zako ama vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kwa namna moja ama nyingine umejaribu kuweza kujitenga wewe mbali na watu wengine, ama umejiweka kuwa mimi kama mimi, hautaki kuweza kuchanganyikana na watu. Ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu wakati mwingine kinaweza ikakutengenezea mazingira ambayo yanakuwa hayana furaha, ama tunasema ukawa unajihisi ya kwamba ni mpweke zaidi, ama hauna mtu ambaye anaweza akakusaidia kuweza kufanya moja mbili tatu, ama kuweza kushirikiana na wewe katika mambo tofauti. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa uhakikishe kwamba unajaribu kuweza kutengeneza mazingira ambayo utakuwa huru zaidi na watu ambao wanakuzunguka, lakini pia utaweza kushare nao mawili matatu, ama kuishi nao ama kufanya nao vitu tofauti ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuweza kukaa katika mstari ambao umenyooka, lakini pia kuondokana hata na hisia ambazo zinaweza zikawa si nzuri. Lakini pia ni kipindi ambacho kinaashiria kwamba baadhi ya hisia zako zimekufanya basi wakati mwingine uwe ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo umekutawala sasa, ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kibaya zaidi kwa upande wako, kwa sababu msongo wa mawazo unapokuwa ni mwingi ama unapokutawala zaidi, na vitu vingi sana utashindwa kuweza kuwa navyo huru, ama tunasema kuna mambo mengi sana utakuwa ukifeli ama ukishindwa kuyafanya katika hali ambayo inatakiwa, katika ubora, ama tunasema katika hali ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuhakikisha unaweka mambo yako sawa, tengeneza mazingira yako mazuri ili mambo yako yaweze kukaa katika mstari ulionyooka, kwa sababu hii inakufanya usiweze kuwa ni mtu wa kumwamini mtu, ama tunasema inakufanya uwe ni mtu wa kutokumwamini yoyote yule. Hata kama mtu anakuwa ni mzuri kwako, basi wewe unaona kama vile adui. Pengine kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, ama kuna vitu ambavyo vilikusibu, basi ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kuweza kuondokana na zile hisia ambazo ni mbaya, ili uweze kuwa ni mtu huru ambaye utakuwa pia huru kufanya mambo yako mengi na yenye matokeo makubwa maishani. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna wakati ama kuna kipindi ambacho huwa unafikiri ama unatafakari ya kwamba ni mtu ambaye haupendwi, lakini hizi ni hisia tu, lakini sio jambo ambalo ni la kweli. Hizi ni hisia, na hii pengine ni kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Inatakiwa uweze kupotezea wakati mwingine, kwa sababu ukitengeneza mazingira ya kuonyesha hisia ya kwamba unaonyesha haupendwi, basi hii inakuwa ni fursa kwa watu ambao pengine wamejaribu kuweza kuonyesha mazingira fulani kwako kuweza kujitenga na wewe mbali zaidi, na hii ni kwa sababu tayari umeishi katika hisia za namna hiyo. Lakini pia unatakiwa kuweza kukumbuka ya kwamba kila mmoja ana njia yake ya kuweza kuonyesha hisia zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa Usiwe unakitilia maanani pindi ambapo mtu pengine ataonyesha kama vile anajitenga na wewe ama pengine anaonyesha mazingira ambayo hayako sawa, basi usiwe ni mtu ambaye utajaribu kuchukulia maanani sana kihivyo, kwa sababu ukichukulia maanani kihivyo utaweza kujihisi wewe ya kwamba haupendwi ama wewe ndio mwenye makosa, lakini kimsingi unakuwa uko sawa, lakini ni kwa sababu tu ya hisia hizo mbaya ambazo zinakuwa zimekuingia, zinakufanya wakati mwingine uhisi ya kwamba haupendwi, lakini kiuhalisia hakuna mtu ambaye anakuwa hakupendi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba una marafiki wengi sana ambao wanakuzunguka, na marafiki hawa inatakiwa uhakikishe kwamba unajaribu kuweza kuwatumia katika mazingira ya faida, lakini inatakiwa uweze kuwa nao makini kwa wakati mwingine. Pengine kuna vitu ambavyo vinaweza visiwe sawa kwa sababu ya marafiki zako, lakini pia inatakiwa uhakikishe ya kwamba hata kama una marafiki wengi, basi wawe ni marafiki wa faida zaidi kuliko kupotezeana muda, kwa sababu kupotezeana muda ni kitu ambacho ni kibaya zaidi. Hichi kinaweza kikakufanya usiweze kuyaona mafanikio yako ama njia yako ya mafanikio. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye una matatizo fulani ambayo yanakusumbua kidogo katika ubongo wako, na haya mambo yanasababisha wakati mwingine uweze kuwa ni mtu mwenye kufikiri sana ama kutafakari sana, na hii ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yapo, vitu vingi umepitia ambavyo vinakusibu, lakini ni kipindi ambacho inatakiwa basi uwe ni mtu ambaye utajaribu kutafuta mazingira ya furaha zaidi, ili ujaribu kutengeneza mazingira ya furaha zaidi kuliko kuweza kuishi katika hali ambayo inakuwa pengine ni ya kuumia ama kuzidi kukereka. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuruhusu watu waweze kusaidia pindi ambapo una matatizo ama una jambo fulani ambalo linakusibu, kwa sababu kupitia watu kuna baadhi ya vitu unaweza ukaviepuka ama kuna baadhi ya mambo yanaweza yakapungua kwenye mfumo wa maisha yako. Usiwe ni mtu ambaye pengine utaamua kusema ya kwamba mimi napambana nalo mwenyewe, lakini kiuhalisia unakuta ni jambo ambalo pengine ni zito ama ni kubwa, liko nje ya uwezo wako. Kwa hiyo omba msaada, basi ni kitu ambacho kinaweza kikaepukika ama kikatengenezewa mazingira ya wepesi zaidi, na ukawa mtu huru katika hali ya kutimiza ama kufanya na kuendeleza vitu ambavyo vinaweza vikawa vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo Kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile, hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa kishirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha Dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.